اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema, si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kokote pale mlipo wapenzi watukufu, leo nakupa mambo matatu. Leo sina mambo mengi sana, nakupa mambo matatu. Ukiyafanya mambo matatu haya umefanikiwa, ndugu yangu mtazamaji. Katika maisha yako isikupite siku nzima, siku nzima hujatoa sadaka. Hujatoa sadaka, isikupite siku nzima nzima hujatoa sadaka. Mtu ataenda kujiuliza, asa Maalim Shabani, kweli kila siku ya Mungu, kila siku inayokwenda kwa Mungu kweli nitoe sadaka? Nitakuwa na uwezo kiasi gani? Nitakuwa na pesa kiasi gani? Ndugu yangu mtazamaji, umekosa cha kutoa katika pesa, umekosa kutoa katika mali ulizonazomiliki. Tabassam fi wajhi akhika sadaka, kuonesha furaha kwa ndugu yako Muislamu ni sadaka. Waonaje umetia vocha yako, alafu pia ukamtafuta ndugu ukamsalimia kwa tabasamu, kwa furaha, salamu alaikum bana za masiku kadha wa kadha, nimefurahi sana, niko na kujulia hali. Umepata sadaka shehe, umeonyesha ile tabasamu katika uso wa ndugu yako. Sadaka si lazima tu kumpa mtu hata funda la maji, maji ya kunywa, ukamkaribisha nyumbani ukampa maji tu, sadaka. Ukapita njiani ukaona udhia, ukafanya sadaka. Kuna watu wale wanaosafisha barabara njiani, wale wanalipwa na serikali. Wewe ukaenda wale ukaambia jamani, eti nikusaidieni kidogo, ukapiga mifagio kama mitatu minne mitano hivi, ambia haya, inshallah kazi njema jamani, afu nuia sadaka. Nenda msikitini shehe, chukua mfagio, fagia shehe, umefanya sadaka. Subhanallah. Ndio maana kwambia isikupite kutwa mzima bila kutoa sadaka. Sawa sawa. Naam. Haya, nisema mambo matatu. Ili la kwanza. Jambo la pili, isipite kutwa mzima mpaka unakwenda kulala, unaamka siku ya pili hujanyanyua mkono kumuomba Mwenyezi Mungu. Kumuomba, jambo la kwanza, kukubalia amali yako, yani kumbembeleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, amali zangu nilizofanya kuanzia swala ya alfajiri mpaka swala ya Isha, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa rahma yako. Hizi swala hizi zinachukuliwa na malaika mpaka wingu wa kwanza, zinakaguliwa, zikionekana ziko sawa zinaruhusiwa, inakwenda mpaka wingu wa pili, ikiwa sawa wingu wa tatu, mpaka inamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wingu wa saba huko. Shekhe, ukipita hapa wewe ni kidume kweli kweli. Sasa kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeswali kuanzia asubuhi mpaka swala ya Isha, ya Rabbi nakuomba, sina uwezo wa kuifanya vizuri ibada yako kama unavyotaka, hivyo nilivyoswali ndo mwenyewe nimejitahidi kweli kweli, yawezekana hii swala yangu yenyewe niliyoswali hamna kitu. Mwenyezi Mungu ikubali swala yangu. Sadaka yangu niliyotoa, ya Rabbi ikubali. Wenda sasa nimetoa nafsi yangu huku inataka riha, nionekane mimi ninazo sana, ya Rabbi ikubali. Mwenyezi Mungu niepushe na shari za usiku. Mwenyezi Mungu usiku huu ndo naenda kulala, uende kawa ndo usiku wangu wa mwisho, nipe husnul khatima. Mwenyezi Mungu nijalie niwe katika makaburi yangu raudhu min riyadhil janna, nijalie nipitishe katika daraja la sirata kwa mwendo wa kasi. Mwenyezi Mungu niingize peponi pasina hesabu. Muombe Mwenyezi Mungu mambo kama hayo. Ukikuta umepitishwa katika uwanja wa hesabu, unataka uhesabiwe na Allah, ujue wewe una matatizo. Kuna asilimia kubwa sana wewe kuingia peponi, kuna asilimia ndogo sana kuto kuingia peponi. Ina maana mpaka ukikuta unahesabiwa wewe kuna mashaka humo yamo. Kwa nini kuna watu wakifufuliwa tu kundi la kwanza linaondoka moja kwa moja peponi? Kwa nini kundi la pili moja kwa moja linaondoka motoni? Wewe umewekwa hapa kama una mashaka mashaka hivi. Unaomba subiri kwa tukupekue pekue, na ukikuta mpaka Allah anakupekua wewe, kashakujua, bali hapa anairidhisha nafsi yako ili asikutie motoni moja kwa moja akaona amekuonea. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako si mwenye kumdhulumu mmoja yoyote. Ndio pale unapewa kitabu chako, ikra kitabaka, soma kitabu chako.
Ya kutosha kwa nafsi yako siku ya leo. Kafa alaika binafsika hasiba, leo inakutosha ujihesabu mwenyewe, jihesabu na nafsi yako. Usiku muombe Allah, ya Rabbi, wewe unawasamehe waja wako wema waliokutubia kwako, na mimi muovu ya Rabbi nisamehe kwa huruma yako. Mbembeleze Mwenyezi Mungu kwa maneno kama hayo. Ndugu yangu mtazamaji, isikupite kutwa mzima hujanyanyua mikono kumwomba Allah. Kwenye sijida yako swali witri, raka ya mwisho ushaswali isha, maliza swali witri. Inna Allaha witrun yuhibbu witra, Mwenyezi Mungu ni witri, hagawanyiki kwa mbili wala kwa ngapi, yeye mwenyewe ni mmoja, na hesabu ya witri inaanza moja. Yuhibbu witra, Mungu mwenyewe anapenda witri. Usilale bila kuswali witri, swali witri kisha muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ana abdika dhaifu miskinu, ya Rabbi mimi mja wako dhaifu maskini, ighfir li dhunubi, nisamehe madhambi yangu, uruzukuni husnul khatima, niruzuku mwisho mwema, iqdi hawaiji, ya Rabbi nikidhie haja zangu. Bembeleze Mwenyezi Mungu, kisha soma dua ya kulala, nenda kalale japo kwa dakika 5 shekhe. Na Mtume swalla sallam atuambiaje? Addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo, ndio kichwa cha ibada zote. Yaani wewe kama una asili ya kuombaomba hivi, wewe umekula hasara, kwa sababu Allah mwenyewe yuwapenda kuomba. Na Allah anasema idha salaka ibadi, aya napenda sana kuisoma kwenu, na wanaponiuliza kuhusu waja wangu mimi, anni fa inni qaribun ujibu da'ata da'i. Mungu anapenda kuomba, ila wanadamu wanachukiwa kuomba. Wanadamu wengi wanapenda kupewa. Jambo la pili, nyanyua mikono muombe, ya Rabbi, ya Rabbi, na mizigo yangu mimi nisamehe, wasamehe wazazi wangu waliotangulia, waliokopo makaburini, hawana msaada zaidi ya mimi na wewe tuliokuwa hai. Ikhwani fillah, wapenzi watukufu, jambo la pili kuomba. Jambo la tatu ni mambo matatu: sadaka, dua. Jambo la tatu as-salatu ala nabi. Hapo ndo tumekwama watu wengi, yaweza kupita siku nzima mtu akumsalia Mtume. Mtu akitaka kubeba mirundo na mirundo ya mithawabu, kimbilia kwenye kumsalia Mtume. Yaani ukitaka mirundo ya mithawabu ya haraka haraka ujaze hivi, kimbilia kwenye kumsalia Mtume, kwa sababu ni sala ambayo unamsalia Mtume ukiwa na udhu wala kama huna udhu. Kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ole wake yule ambaye mimi natajwa, maangamivu yamfikie yule mtu ambaye dua hii alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam afu Jibril akaitikia amin. Mtume alisoma Jibril, Mtume akasema ami ami ami. Yani Jibril anaomba dua, Mtume anaitikia ami. Jibril aliomba vipi? Ole wako ya Mtume yule ambaye unataja wewe alafu kalikausha tu kimya, wala hakuswali wewe, maangamivu juu yake. Ina maana inaonyesha wewe una udhu, wewe una udhu, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitaka marundo ya mathawabu, msalie Mtume. Kwa nini? Sala ya Mtume moja wewe unapata thawabu 10. Jiulize, ukiswalia 10 una thawabu 100. Yaani wewe ukimsalia Mtume mara moja wewe unarehemiwa mara 10. Angalia. Ukitaka upate huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume katika hadithi anasema, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrat, mwenye kunisalia mimi mara moja, Mungu mtu anamsalia mara 10. Mungu anamrehemu mara 10. Rehema ya Allah mtu huyo yamshukia mara 10. Je, ukifanya mara 1000 una mabilioni mangapi ya sahaba ya thawabu? Una rahma ngapi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuko wapi ndugu yangu mimi na wewe? Mambo matatu haya yachukue ndugu yangu, yafanyie kazi. Isikupite siku bila kutoa sadaka, isikupite siku bila kuomba, isikupite siku bila kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunasema maushifa yale yapo, ile dawa ya kashikashi pia ipo, na ibtalu sihiri pia ipo, na yale maushifa yapo, na miski na yale mafuta ya Hizbul Bahar pia yapo kwa ajili ya kufungua vifungo mbalimbali. Kwa wale wenye kusibiwa vifungo vya kichawi, vifungo hasadi za kichawi, basi yatafute mafuta ya Hizbul Bahar kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawasimamia katika majambo yenu. Namwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa haya niliyoyasema, Mungu aniwekee katika mizani yangu ya kheri, na kwa mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, na kwa makosa kama yamezungumzwa basi hii ni nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu atahifadhi na hilo, kwa sababu alkamalu lillahi wanuksanu lana, makamilifu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapungufu ni yetu sisi, kusahau kwetu sisi, kukosea kwetu sisi, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, basi makosa yaliyozungumza hii ni nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo.
Sababu inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi nayo siku zote huamrisha tu mambo maovu maovu, sema hiki, sema hiki, sema. Hata kama saa ingine hicho kitu unachokisema huenda saa ingine si kweli, au saa ingine unachokisema ni kosa, lakini nafsi hushawishi, amaratun bisui, huwa inaamrisha tu uovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi na atuhifadhi na shetani. Mwenyezi Mungu azza wa jalla nawatakieni kila la kheri watazamaji wangu. Mwenyezi Mungu akatukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, adhkari ndio mpango mzima, salatu ala nabi ndio mpango mzima. Salatu ala nabi ndio mpango mzima. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wote tuna ziada, tunasema wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.